Haya, sasa sikiliza matokeo. Theluthi mbili ya hizi 143 ni 95. Kwa sababu hiyo sasa ndugu yetu Eliakim Moleli ameshinda kuwa katibu wa jimbo hili. Njoo hapa bwana Eliakim.
Nafasi ya katibu imekwisha kupatikana na tayari imekwisha kutangazwa. Mchungaji Eliakimu ambaye alikuwa ni katibu wa awamu iliyopita na sasa hivi ameweza kushinda tena kwa mara nyingine katika uchaguzi huu wa mwaka huu 2025 kuongoza tena jimbo katika safu hii ambayo ilikuwa ya zamani, na yeye pia ni mmoja wapo wa wale ambao walikuwa wakiongoza pamoja na Askofu Orososi pamoja na makamu askofu Paul Lukumai. Na tunaenda sasa kumpata sasa nafasi ya mhazini kwa ajili ya kwenda kuchaguliwa, kupigiwa kura kwa ajili ya kwenda kutumika na safu hii ambayo imepita kwa sasa hivi.
Justin Kivuyo 125. Haya, subirini, subirini. Sawa sawa na theluthi mbili ya kura katika zilizopigwa ni 95. Kwa hiyo amevuka kiwango cha theluthi mbili. Natangaza rasmi kwamba ndugu yetu Justin Kivuyo ndiye mtunza hazina wa fuko la jimbo. Njoo hapa.
Kwa namna hii, na tayari amekwisha kupatikana mhazini wa jimbo hili la Arusha Mashariki ambaye ni mchungaji Justin Kivuyo, naye ameweza kupita katika kura ya mapendekezo akiwa amepita kwa kura 125. Theluthi mbili ya kura zilizopigwa ya kura 142 ni theluthi 95. Hivyo ameshinda akiwa amevuka ile theluthi mbili ambazo zilitakiwa kushinda katika kura za maoni, na tayari amekwisha kutangazwa na unaweza ukaiona safu mpya kabisa ikiwa ni safu ile ya zamani yote imerudi. Askofu Orososi, mchungaji na Askofu Paul Lukumai, Mchungaji Eliakim Moleli ambaye alikuwa ni katibu katika awamu iliyopita na mchungaji Justin Kivuyo ambaye alikuwa mwazini, na kwa pamoja wameweza kushinda katika awamu hii nyingine. Wamekwisha kutangazwa na makamu askofu mkuu mchungaji na Dr. Magnus Mhiche amekwisha kutangaza safu hii rasmi kuwa viongozi.
Mashariki, ndugu yetu Orososi. Heshima yangu kwenda kumtambulisha mbele yenu kwa niaba ya askofu wangu mkuu, makamu askofu wa jimbo la Arusha Mashariki, ndugu yetu Paul Lukumai. Alafu na wewe muangalie huyo jamaa ambaye apigi makofi, mwambie amekukosea nini. Wewe watu tuna furaha namna eh? Watu tumeimba hapa, roho mbaya zote zimetoka, zimebakia kwa watu tena. Naomba tushangilie kwa maana tunafurahia. Heshima yangu wewe ni nani? Kumtambulisha mbele yenu katibu wa jimbo letu la Arusha Mashariki, Eliakim Moleli. Ni heshima yangu mbele yenu waheshimiwa wakuu kumleta kwenu mshika noti zote za jimbo hili. Usipotoa Shauri yako. Naye si mwingine ndugu yetu mwaminifu kabisa, Mungu amemuona, Justin Kivuyo. Asante sana. Kwa kweli mimi niwape hongera. Hongera sana Baba Askofu, hongera. Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Asante sana. Basi nitakuita baadaye kutoa hotuba fupi. Haleluya. Ndugu zangu, nichukue nafasi kuwashukuru sana praise team. Simameni tuwapigie makofi. Praise team. Asante. Njoni hapa mbele maana isionekane unanipigia mimi. Praise team njoni, tunawaheshimu, tunawapenda kwa kweli. Mmefanya kazi nzuri. Kama si hawa kupiga wimbo, mimi kwa kweli nilikuwa nimeshachoka. Lakini zile nyimbo, ay ay ay. Mara aseme mimi nipungue, Yesu aongezeke. Atakataa Yesu kuja mahali pa namna hiyo? Haya. Simameni tu hapa kwanza. Au simameni hapa. Nanyi mnatakiwa kupata picha, maana mmefanya jambo la historia hapa. Wapiga picha, hebu wapigeni picha wa praise team yangu hii. Ehe. Haya, muimbe mimi nipungue hivyo hivyo mlivyo.
Mimi nipungue. Yesu uongezeke. Bwana mimi nipungue. Wewe uongezeke. Bwana Yesu mimi nipungue. Wewe uongezeke. Ongezeke. Ongezeke sana. Mimi nipungue. Bwana Yesu uongezeke.
Hebu wapigeni makofi. Tunawashukuru sana kwa huduma yenu nzuri ambayo imetusaidia hapa sisi watumishi wa Mungu hawa. Ndio maana hapa kila mmoja ana amani kwa sababu nyinyi mmechangia. Asanteni sana. Haya, naomba sasa wale walikuwa wananisaidia mimi wabaki hapa. Walikuwa wananisaidia mimi wabaki hapa. Hawa watoto wamefanya kazi kubwa sana. Msifikiri hii kazi ni rahisi. Kukimbia kimbia. Oh. Hebu basi tuwapigie makofi. Asanteni sana.